Siwezi kusema ulifanya ni
Kwamba ni sababu ya wewe kukiacha chama.
siwezi kusema ulifanya ni panic, lakini ulinipa experience kubwa sana, kwa sababu mambo yaliyofanyika kwenye uchaguzi wa kanda na niliyaweka hadharani, lakini hata kabla uchaguzi haujafanyika niliandika barua, nilimwandikia katibu mkuu wa chama changu kwamba kuna msimamizi mlomleta huku anapiga kampeni, na nilicomplain kwenye vikao vya kamati kuu ndani ya chama.
Tulisoma pia.
Bahati mbaya watu wengi hawajui, nililalamika kwamba mwenyekiti wa chama, na hii nimemwambia uso kwa uso kwamba wewe unahusika, unafanya kampeni against me. Hayo yako kwenye record ndani ya kamati kuu, wale wajumbe wa kamati kuu watakwambia wanaohusika. Sasa sikujibiwa barua. Wakati huo rufaa ya Njombe ilijibiwa mapema na watu wakaondolewa, ikarudiwa, kukawa na mkakati wa kuvuruga uchaguzi wa Njombe makusudi, kwa sababu watu wa Njombe walikuwa wapiga kura wangu. Kwa hiyo in a way uchaguzi wa kanda ulinipa experience kubwa sana ambayo huwezi kuignore experience niliyoipata, yaani uzoefu niliopata kwenye ile. Muulize mtu yote aliyoenda kule kwenye uchaguzi wa Njombe atakwambia kilichotokea.
Kwa nini haiku
Unapohamia chama cha siasa hakunaga ahadi. Hii sio kwamba ni mchezaji wa mpira kunakuwa na fedha ya uhamisho. Hiki ni chama cha siasa. Mimi nimevutiwa na Chama cha Mapinduzi, nimejiunga kama mwanachama. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo labda nilikuwa na mipango nayo nikiwa Chadema, sio lazima niwe na mipango nayo Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sasa hivi mimi nimeingia kama mwanachama ambaye nipo kukijenga chama, kumsupport rais, kuhakikisha nchi yetu inaendelea kusonga mbele, kama ambavyo kwa mfano sasa hivi Tanzania ni moja ya nchi tano ambazo zinaongoza sasa kuvutia watalii. It's one of the best destination Southern Sub-Sahara. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunatakiwa tuyatie moyo, ndio hayo ya msingi. Kwa hiyo mambo ya kusema sijui kugombea, sijui kufanya nini, hiyo sio kitu cha mjadala sasa. Sasa ni mjadala wa kujenga chama.
Umefuta wazo la kugombea?
Huwezi kusema nimefuta, mimi ni mwanasiasa.
Wazo bado lipo la kugombea,
Mimi ni mwanasiasa, siwezi kusema nimefuta, lakini sio priority kwa sasa.
ila wazo la kugombea Iringa mjini bado lipo
Sijui.
kama mwanasiasa.
Mimi nimesema mimi ni mwanasiasa. Sasa hizi nashughulika kukijenga chama.
Wakati fulani kwenye makundi sogozi huko mtandaoni ulikuwa ukibeza sana harakati za Jesca Msambatavangu kama mbunge. Wakati huu msimamo wako umebadilika
Jesca ni mbunge na kimsingi sijawahi kubeza kazi yake, ni mtu mmoja. Ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni mbunge wa wananchi. Kwa hiyo apewe nafasi afanye kazi yake. Yuko bungeni sasa hivi. Jimbo halina wabunge wawili, yeye ndo mbunge, kama ambavyo tuna kila kata kuna diwani. Kwa hiyo ni vizuri tukaheshimu viongozi waliopo madarakani, na niseme kutoka ndani ya moyo wangu sijawahi kubeza, isipokuwa labda nimewahi kukosoa.
kwenye yale uliokuwa unakosoa? Tuzungumzie hayo, msimamo umebadilika?
Msimamo hauwezi kubadilika isipokuwa labda namna ya ukosoaji unaweza kubadilika.
Tunarudi hapa dakika 26.
Siangalie Chadema kumpitia yeye kama Freeman Mbowe, waiangalie Chadema kwa misingi yake. Sasa viongozi Chadema, katiba ipo, lakini Chadema ili ijulikane, inajulikana kupitia watu wanaosoma katiba, wanaishi katiba. Huwezi kusema mimi ni kiongozi wa Chadema, nayo yafanya msiyasikilize, msiniangalie, angalia katiba. Hiyo haiwezekani. Ni sawa na mhubiri anayesema mnisikilize ninayo, msiangalie ninayotenda, sikiliza ninayosema. Huyo mhubiri hatakiwi kufuata. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, wewe ndio reflection ya chama chako. Wewe ndio mfano wa chama.
Picha.
Sasa anaposema kwamba tusimfuate, kwa maneno mengine anasema kama anavunja katiba tusijali, tuangalie Chadema inasemaje. Kama hatendi haki tusijali, tuangalie kwenye maandishi yamesemaje. Haiko hivyo. Mtaalamu mmoja wa mambo ya uongozi anaitwa John Maxwell anasema kila kitu kinasimama au kuanguka kutegemeana na uongozi. Kwa hiyo mambo ukiona yamefanikiwa, ukiona kuna utulivu na amani, maana yake kuna uongozi unaosimamia utulivu na amani. Ukiona kuna maendeleo, maana yake kuna uongozi unaosimamia kwamba hayo mambo hayasimami yenyewe. Kwa hiyo lawama, huwezi kumlaumu mwenyekiti wa mtaa au katibu wa Chadema wa wilaya. Lawama lazima ziende kwa kiongozi, kwa sababu kwa mfano, hebu tusijifanye kama Watanzania hatuoni.
Moja ya sifa kwenye masuala ya management au ya leadership, ukiona viongozi wanakimbia kampuni yako au organization yako, yaani kwa mfano kwenye redio Ebony au redio yoyote au kampuni yoyote, labda tuseme Tigo au Voda au Airtel, ukiona au benki, ukiona wafanyakazi wanaondoka, kuna rekodi ya wafanyakazi kuondoka. Hata kama wafanyakazi wana matatizo, lawama huwa zinaenda kwa kiongozi. Ni failure ya kiongozi, kwa sababu ukiangalia human resources tulionayo katika masuala ya siasa, lazima ujihoji. Hebu tuende record. Huyu naye mzungumza mwenyekiti wangu ana rekodi ya kutokuelewana na wenye makamu wenye viti, wakina Chacha Wangwe, wakina Kaburu, wakina Alfi, wakina Safari, mpaka sasa na Tundu Lissu. Kuna sintofahamu. Haiwezekani mtu mmoja tu ndio unakuwa sahihi, lakini angalia rekodi ya watu walioondoka kutoka kwenye uongozi wake. Hii nayo must tell you something. Mtu kama mimi Msigwa kindakindaki, mpenda chama bila wasiwasi, bila uoga, ambao mmeniona nimeinvest kwenye chama hiki miaka 20, lazima watu wahoji kuna nini. Mimi sio kichaa, ni Msigwa yule yule ninayefikiri vile vile mpaka nilipofikia maamuzi haya. Lazima hawahitaji kutafuta ma research nani wa kufanya research kutoka nje. Wanachama wa Chadema wanatakiwa wajiulize ndani ya chama chao kuna nini.
Kwa maana hiyo, kwa maana okay.
Kwa nini wa chama? Sasa wengine sasa waliokuwa wanaitwa ndio wakawa wanatoa malalamiko hayo kwamba sisi tunaambiwa tuchangie, tutoe, usipotoa unanuniwa au unapigwa mkwala kwamba uchaguzi ujao
Hautapewa nafasi.
hutapewa nafasi. Hilo ni swala lingine, lakini kikatiba hiyo ya kutoa 1.5 ilikuwepo.
Kwenye swali langu
Serikali ya Chama cha Mapinduzi kuna mafisadi. Mimi siwezi kusema hawapo watumishi wa umma wezi kwenye serikali, siwezi kusema hawapo, lakini nasema unaposimama wewe kukosoa serikali, wewe unapaswa kuwa msafi. Yesu alitufundisha katika kitabu cha Yohana, anasema asiyekuwa na dhambi na awe wa kwanza kufanya nini? Kumpiga yule mama mzinifu.
ndio
Kwa hiyo maana yake ni kwamba ili umhukumu mwenye dhambi, wewe sifa yako unatakiwa usiwe na nini?
usiwe na dhambi.
Sasa kinachonisumbua mimi, kuna matumizi ya hovyo na yasiyoeleweka ya kifedha ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Kwa mfano
Kwa mfano, nilitoa mfano mwaka 2015 fedha zilizochangwa kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2020 zilikuwa zaidi ya bilioni 2, zilikaribia karibu bilioni 3 na kitu. Tulichanga wabunge. Hizo fedha zilipotea katika mazingira tatanishi, zikadanganywa kwamba zimeenda kulima mashamba ya mpunga, kitu ambacho Chadema haikufanya, kilikuwa ni kilimo cha mtu binafsi, zikatumika kwenye shughuli za mtu binafsi. Hii nayo ina story ndefu sana, sitaki kuizungumza hapa, labda wakati ukijaliwa. Ina story ndefu sana, jinsi ilivyokuwa cover up, ilivyofichwa mpaka TAKUKURU wanafuata. Ina mambo mengi ndani yake, mengi mengi sana. Kwa hiyo hata wakina Mashinji walivyoondoka, wameondoka na mambo mengi kifuani.
na
Ina story yenyewe, hiyo ni mfano. Lakini cha pili, nimewaambia jinsi ambavyo Chadema Digital sio mali ya Chadema.
ni mali ya nani?
Nimesema kuna kampuni moja Kenya, tena mhusika anaitwa James na namfahamu. Haya mambo tumezungumza, tumehoji. Kwa hiyo kuna matobo mengi ambayo watu huko wanachangishwa hela huku, mnaambiwa mlipe hela, lakini ukiangalia namna ya matumizi ya hela, uliza wenye viti wa mikoa wa nyanda ya juu kusini ambao mimi nimekuwa mwenyekiti. Tulikuwa kuna wakati mimi kama mjumbe wa kamati kuu kwenye vikao vya kamati tendaji wananilaumu kwamba Msigwa huzungumzi, kwa nini hela za Chadema Digital haziji? Unaenda kwenye kamati kuu, kwa mfano Nyasa tulikuwa tunaongoza sisi kusajili watu wengi Tanzania nzima. Maana yake na hela tunaongoza. Unawaambia nyewe watu wa huko makao makuu, basi sisi tugawieni gawio letu ile inayotakiwa kwa sababu Nyasa tumeongoza, hata hiyo hela uletewe. Ukienda ofisi ya kanda inadaiwa. Kufanya kazi ya siasa mjichange change. Hela mnakusanya, nyinyi ndio mnaongoza kukusanya kwenye taifa, bado hela hampewi. Sasa ukifuatilia, ambaye hasajili watu tutamfukuza, kunawekwa kipimo, lakini hizo hela zinatoboka zinaenda kwenye mifuko ya watu binafsi. Tulilalamika, mjumbe mmoja kwenye kamati kuu alisema huu mfumo una wizi, kuna loophole ya wizi. Hilo swali limezungumzwa kwenye kamati kuu likapotezewa tu kienyeji. Sasa mimi nitakuwa mtu gani nayedai haki Nalalamikia vyombo vya nalalamikia wizi ndani ya serikali wakati chama changu chenyewe hakiwezi kudhibiti wizi. Napata wapi uhalali?
Kuna vitu viwili ambavyo
Kuwepo wakati fulani, wakati mwingine zinajificha, zinaingizwa kijanja kijanja.
kwa picha wewe uionayo
Kuna wakati fulani argument ikitokea, yani mabishano yakitokea, unaweza kuona watu wa kabila fulani wanateteana hata kama mtu wao amefanya nini? Amekosea. Tofauti na watu wa kusini huku. Watu wa kusini huku kama mtu umekosea wanakuambia umefanya nini?
Umekosea.
Umekosea. Sasa kuna wenzetu hata mtu akiona na makosa, wengine wanaamua kukaa kimya, wanaamua kujifanya kama hawaoni.
Kwa hiyo hiyo changamoto ipo.
Kuna hiyo changamoto ipo kwa namna moja nyingine.
Haya matatizo.
Chadema hiyo hiyo kwamba ni fisadi, hafai, kila kitu tuweke katika muktadha wake.
Okay.
Ndio maana hata Lusinde juzi alisema Msigwa tunaanza kumuona kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuanzia sasa. Kwa hiyo mnapokuwa kwenye chama kimoja, mna matazamo mamoja, alikuwa kiongozi wangu na hatukuwa tujafikia hatua za kutoka nje kwamba sasa tumeshindwana, alafu ni mjinga tu ambaye habadiliki. Kwa hiyo nachotaka kusema hata Lowassa aliambiwa gaidi. Alipokuja Chadema aliambiwa ni mtu mwenye maono, mtu safi. Ni kama saizi watu wa Chadema wanasema Msigwa hajasoma kwa sababu nimeenda CCM, wanatukana, wanasema mwingine wanasema kwa sijui naimba kwaya, mimi hata kuimba sijui. Wanasema maneno mengi sana. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo lazima tuyaweke kwenye muktadha wake. Alikuwa kiongozi wangu by then, nilikuwa na majukumu vile vile ya kumlinda.
Hukuona kama maandiko kama haya yanaendelea kutengeneza aina fulani ya imani kwa Watanzania, kwani kama mlikuwa mnacheza na akili za Watanzania?
Of course nilikuwa nataka kiongozi ajengewe imani, lakini alipokosea na imani ninaiondoa kwamba nilimpa sifa ambayo hastahili. Ni mjinga tu ambaye hawezi kubadilika. Haimaanishi kwamba wewe nikikupa sifa leo, hiyo sifa kama ukikosea itaendelea kuwa sifa hivyo. Kwa hiyo ukiwa mtu yoyote mjinga ndiye atabaki hivyo, lakini mwenye akili anasema hapa nilikosea.
Tuzungumze kidogo.
Yes.
Kuna kwenye mikutano ya hadhara mikubwa ambayo ulikuwa ukiifanya,
Lakini naye amekaa muda mrefu mno.
unadhani kunapaswa kufanyika mabadiliko kwa ushauri wako?
Kwa kweli kuna nafasi kama wewe unakaa miaka 20 peke yako, yaani wengine wapo.
Swali la pili, ulikuwa negative sana kwa wale wabunge 19, Halima Mdee na wenzake wabunge viti maalum.
Ndio.
Umehamia CCM, msimamo wako umebadilika kuhusiana na wao kwamba sasa wanastahili kuwako pale?
Njia waliotumia haikuwa sawa sawa na huo msimamo hauwezi kubadilika. Katika maamuzi ya chama kilivyokuwa kimeamua wakati ule haikuwa njia sahihi, ambayo mwenyekiti sasa anakutana nao kisirisiri kutaka kuwarudisha sasa wao ndio waje tena kuwa viongozi tena kwenye BAWACHA.
Okay.
Ya.
Hizi ni nyepesi nyepesi kutoka kwa Msigwa.
Nyepesi nyepesi, kwa sababu unamuona anawaita kwenye michango, anakaa nao kwenye korido, ambao maamuzi hiyo ni mojawapo ya kitu ambacho nacho kimeendelea kuuzi baadhi ya watu ambao wako ndani ya chama. Yaani hawa watu wakati akiwa gerezani tulifanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kuhamasisha wanawake wengi Tanzania wanaenda kule. Sasa hivi anasema kwenye BAWACHA hamna watu wa maana zaidi ya wale. Sasa hiyo nayo inaleta taabu.
Okay. Hiyo nayo imeleta shida. Sasa limeongezeka swali la nne kati ya yale matatu. Msigwa kwenye kundi lake ndani ya Chadema walikuwa 6, Msigwa akatangulia, watano watafuata. Ni kweli?
Wakina nani sasa hao? Nitajie majina kama unawajua.
6.
Nani?
Wanawekwa kwenye mabano kwanza. Ni kweli?
Nani?
Kwanza ni kweli. Mlikuwa na kundi ambalo mlikuwa mnawaza kuondoka pamoja ndani ya chama ambao pia waliwahi kuwa viongozi.
Mwambene, mimi hapa nitajibu maswali yanayonihusu mimi. Kama kuna mtu mwingine kundi gani?
Ni kweli ulikuwa kwenye kundi na watu? Haukuwa kwenye kundi na mtu yote.
Mimi ni mtu ambaye najisimamia, najiamini.
Msigwa alinukuliwa na chombo kimoja cha habari akisema atahama, kuna wanachama karibu 300 wa Chadema ambao wanahama naye. Hawa ilitegemewa watambulishwe kwenye ule mkutano uliokuwa ukihutubia hapa karibuni manispaa ya Iringa. Waliyeyukia wapi wale?
Ndio tatizo la watu ambao hawafuatilii. Sielewi kama wewe ulikuwepo kwenye mkutano pale.
Kulikuwa na
Nilikuwa na kadi nyingi za kidigitali ambazo watu wameniletea nyumbani. Tuliweka mfano.
kwa nini wakuletea nyumbani? Kwa nini wasionekane kuwa ni watu halisi? Hii inaweza ikawa ni hoja ambayo pengine ina haki ya kushikiliwa na baadhi ya watu kwamba ilikuwa picha.
Wanayo haki ya kushikiliwa. Iko hivi. Yaani watu wanaweza kutafsiri wanavyotaka. Lakini mwisho wa siku ni kwamba watu wamehama. Watu tunatofautiana. Kuna watu wengine wako tayari kuonekana hadharani, wengine hawataki maneno. Sisi tutaona kwa vitendo.
Wameondoka kimya kimya.
Jimbo siliko hapa bwana, sisi tutaona kwa vitendo ambao wanajiamini mambo yako vizuri. Sisi tutaona. Alafu wanasema kulikuwa kuna kadi. Waandishi waliokuwa pale wameziona kadi, nimeshika rundo kabisa hizo. Wengine wanasema Msigwa, sisi tuliingia kwenye chama, tulikupenda, ulitufundisha. Lakini hatutaki maneno.
Tutarudi hapo mzee.
Tutarudi. Sasa kama unaona haya nayo yasema ni ya uongo, si tuko hapa mjini ambao walisema kwanza, walisema Msigwa ameondoka peke yake. Baadaye nimeenda pale anasema ameondoka na watu wawili. Baadaye ameondoka na hata kuondoka na wafanyakazi nao ni si haba.
Tukasikia ameondoka na wafanyakazi wake. Tutarudi hapo.